Salamu alaykum. Kwema.
Kabisa.
Namshukuru Mungu mwingi wa rehema. Yes.
Tuanzie hapa, Simba Sport Club imepata ushindi dhidi ya Singida Black Stars na upande wa pili kule wameshinda dhidi ya TRA. Pengine zile asilimia za ubingwa zinazidi kupungua. Shemikoi KISUGU, umesalia mchezo mmoja.
Cha msingi tumzungumzie mechi ambayo ilokwisha. Mechi ambayo inatuhusu sisi kama Simba. Tuliamini kwamba tunakuja kupambana kupata point tatu. Kikubwa ni kuwapongeza tu wachezaji wetu, wamepambana, tumepata point tatu. Lakini mpaka hivi sasa leo mimi nikiamua nichukue nafasi ya waandishi wa habari, niwahoji nyinyi waandishi wa habari, mtakuwa hamna jibu sahihi la kunijibu. Nikikuulizeni bingwa NBC mpaka hivi sasa hivi ni nani?
Bado, lakini kwa asilimia.
Kwa hiyo kama mnaamini bado, nasi Simba tunaamini bado, bado tunaendelea kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Lakini kikubwa lazima tuwapongeze wachezaji, wamepambana vizuri, technical bench, management ya Simba, mashabiki wa Simba kwa umoja wao bado wana imani na timu yao, wanakuja kuisupport. Mimi naamini ndio maana sababu kubwa inapelekea kwa wachezaji wetu, spirit ya upambanaji inaongezeka, kila atakayekuja tunakula kichwa.
Kocha alizungumza atakuja kutoa game tough. Pengine game tough umeiona leo KISUGU?
Mimi nafikiri kama alizungumza kocha, mnapaswa kumuuliza kwa sababu ndio majibu sahihi. Sisi tuliamini tunakuja kucheza mechi moja na timu ambayo yenye upinzani mkubwa Singida. Naamini mnajua historia yake tulipokutana nao kwao kule. Lakini leo amekuja kwetu JKT, nafikiri kila mmoja ameona. Tumecheza vizuri, mwalimu wetu alisema cha kwanza kuona namna ambavyo anakuja kucontrol mpira kwa dakika zote. Nafikiri naona burudani imetokea, mpira tumelitati muda wote, tumecheza vizuri na ndio maana tumepata matokeo dhidi ya Singida.
KISUGU, mwendelezo wa Elie Mpanzu na leo ameonyesha machachari yake. Pengine huyu Mpanzu anapaswa kuzungumza kwa namna gani?
Kwanza nasema mashabiki baadhi yao wa Simba waliomtukana Mpanzu wanatakiwa kumpiga magoti na kumuomba msamaha. Mmoja katika wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa kwenye Simba ni Elie Mpanzu. Leo hii unavyozungumzia katika ligi ya NBC ndio mchezaji ambaye ana assist nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo tunampongeza. Niwaambie mashabiki wa Simba kuna muda inahitajika tuwavumilie wachezaji, ni binadamu kama sisi. Tunapita katika vipindi vigumu. Mchezaji anapopita katika kipindi kigumu anategemea sisi mashabiki ndio tumliwaze tuweze kuzungumza naye ili aweze kurudi katika standard yake, aiweze kuipambania timu. Leo hii Elie Mpanzu, mimi naamini kila mwana Simba anafurahi performance yake, anafurahi spirit yake upambanaji, na unaona namna ambavyo mashabiki wa Simba tuna enjoy. Amefunga, ameassist. Hongera yake.
Mlipata nafasi nyingi lakini mmefanikiwa kupata magoli mawili. Shida ilikuwa wapi kwenye kikosi cha Simba?
Cha kwanza tumekuja hapa si kupata magoli mengi, cha kwanza ni point tatu. Hata tungepata goli moja lakini tunahitaji nini? Point tatu. Tumepata. Na mingi nyingi zinaanzia ngapi?
Mbili.
Tumepata ngapi?
Mbili.
Umetumwa?
Mikoi KISUGU, Allan Okello bana hat-trick dhidi ya TRA.
Tunamzungumzia Clatous Chota Chama. Tunamzungumzia Elie Mpanzu. Tunamzungumzia Ribas Yage, wachezaji ambao walioleta thamani kubwa kwenye ligi ya NBC.
Kwani hajaleta thamani?
Tunamzungumzia Kagoma, wachezaji ambao wanaleta thamani kubwa kwenye ligi ya NBC. Siku zote waandishi nawaambia, kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio, basi anza kwenye jicho lako. Tunawazungumzia wachezaji wetu wa Simba Sports ni wachezaji bora.
Leo ameshinda bana kule, umepata matokeo?
Mimi nilikuwa katika uwanja wa Meja Isamuhyo.
Nakupa matokeo, ameshinda.
Sasa kama wameshinda sawa, wache washinde na sisi tunaendelea kushinda.
Okello amepiga hat-trick.
Sawa, mwache apige hat-trick. Sisi hatukuja kumwangalia Okello. Kuna mchezaji aliambiwa katika mchezaji huyu, mchezaji wa Singida, msemaji wa Singida alisema kuna surprise wanakuja kufanyaje? Niambia wameonyesha wamechezea goli mbili.
Mikoi KISUGU, mmecheza na Singida ambayo sio timu rahisi. Ni ngumu, lakini tumeona mpira mkubwa mmewapigia. Hii ndio Simba ambayo kama Ahmed Ally anasema ingekuwa mmeanza nayo toka msimu unaanza, tungekuwa tunazungumza vingine.
Usipokiri katika nafsi yako unapata dhambi. Moja katika timu ambayo imefanya mabadiliko makubwa katika kipindi cha usajili dirisha dogo ni Simba Sports. Hata wale waandishi ambao walikuwa hawatupendi na kutuzungumzia mabaya tayari wamekiri. Na kuna baadhi ya waandishi wamezungumza, mimi na wasapoti, ikatokezea bingwa wa ligi ya NBC ikawa sio Simba, basi ubingwa wa Simba utakuwa umepolwa mwaka huu. Moja ya watu ambao waliosababisha ubingwa huu tupole ni waamuzi walioshindwa kutafsiri sheria 17. Huwa anasema siku zote ukimwona kobe juu ya mti basi jua hajapanda kafanyaje? Kapandishwa.
Sawa kabisa. Kobe juu ya mti.
Kapandishwa.
Kwa hiyo yule kapandishwa.
Ukiona Yanga inaongoza ligi kwa makosa ya kibinadamu ya nani? Ya waamuzi.
Kwani wanashinda mechi zao?
Sawa, lakini kuna mechi walipaswa wafungwe. Na moja mechi ambayo walipaswa wafungwe na Simba Zanzibar. Kamati ya masaa 72 ilikiri, mwamuzi alikataa kweli goli, lakini halali ilikuwa goli. Maana yake mwaka huu akapatikana bingwa tofauti na Ngana na Simba, basi ubingwa utakuwa wa Simba umefanyaje? Umeporwa.
Mikoi, mnashinda mechi Mbio za ubingwa.
Hatuna pressure. Hatuna pressure. Kwanza wana Simba kuna imani kubwa tumejengeka kwamba sisi ndo tulikuwa na haki na hadhairi kuchukua ubingwa kwenye ligi NBC. Kila mwana Simba anakiri kwamba tukikosa ubingwa tumeporwa. Jana kuna mwandishi, kuna maneno kazungumza, namsifia ndugu yangu Hans Rafael. Anasema mwamuzi aliochezesha mechi ni tapeli kama matapeli wengine. Kwa nini imefika mahali wachambuzi wanazungumza haya? Kwa sababu wanaona kuna haki ya msingi zinafanyaje? Zinaporwa. Waandishi, katika jambo ambalo mnastahili kusema hili, tunatengeneza mazingira ya kuandaa mabingwa ambao watakwenda kushiriki kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tukitolewa mapema, tumetengeneza misingi sisi, kwa sababu bingwa anawezekana akaenda kupatikana, hakupatikana katika njia ya misingi ya mpira ufanyaje inayotakiwa.
Mikoi, wengi wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba mlipata nafasi ya kumfunga Young Africans hapa JKT mkashindwa kuitumia, huenda pia hiyo imewazamisha sana.
Yanga tulimfunga Salome. Acha maneno yako baba, usiseme kwa nini unakimbilia hapa?
JKT
Kwa nini usiseme Zanzibar Yanga tumemfunga? Sema Zanzibar Yanga tumemfunga. Sema. Kwa nini unakimbilia hapa? Hapa kwa menusuru si nyumba ya Mzee Mbonde ndio manusuru. Mpira gani duniani mtu anakata bata mechi ya kuja kucheza Mbagala Kongowe? Ipo. Dunia hiyo ipo.
Haipo kabisa.
Ipo.
Hamna.
Lakini Salome, 1 na 2 tunatakiwa tuanze ipi? 1 na 2 tuanze ipi?
mwanze moja.
Mechi hapa na Zanzibar ilianza ipi?
Ilianza Zanzibar.
Leo Salome, ukitaka pepo ya Mungu sema Simba amedhulumiwa Zanzibar, sema. Sema.
Kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Sio kwa mujibu wao kuwepo. Wao kuwepo.
Ilikuwa
Hujaona Simba kadhulumiwa? Kasim Mpanga hajadhulumu Simba. Nani anakataa? Waandishi semeni, ikatokea akapatikana bingwa nchi tofauti na Simba. Ubingwa wa Simba umeporwa. Na bingwa hatutamtambua. Watamkabidhi tutasema lakini yule bingwa lakini haramu. Ubingwa wake kwa sahihi. Nashukuru sana waandishi wa habari.
tumalizie na mchezo wa KMC ndio unaofuata wa kufunga ligi Mikoi KISUGU.
Tunakwenda uwanja wa KMC, tunakwenda kuisupport team. Mimi naamini tunakwenda kuchukua point 3 na mashabiki wa Simba watajitokeza kuipongeza kuisupport timu yao, kwa sababu mmoja katika mashabiki bora katika bara la Afrika ni mashabiki wa Simba. Mashahidi wangu wa kwanza ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Ndio timu pekee Afrika Mashariki tunatunza mashabiki bora. Tutakwenda kuonyesha ubora wetu dhidi ya KMC, tutakwenda kuisupport timu.
Hadi hivi sasa Mikoi, tunamalizia Mikoi, mnaenda mwishoni kabisa mwa msimu na mchezo umebakia mmoja tu. Tathmini yako kwenye kikosi cha Simba?
Tuna kikosi bora na upinzani mkubwa tuliopata kwenye ligi ya NBC. Tuna matumaini tutakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Moja katika timu ambayo ligi za NBC imecheza katika mazingira magumu ni Simba Sports. Ndani ya uwanja mazingira magumu na nje ya uwanja mazingira magumu. Tuna kikosi bora ambacho kinakwenda kutupambania na kupata pointi 3. Moja matathmini yote mashabiki wa Simba wanaona mabadiliko makubwa ya timu yao kwenye performance, na ndio maana ndio timu ambayo inaongoza kujaza mashabiki katika viwanja vyote Tanzania. Kwa hiyo lazima niseme yako mabadiliko makubwa, na naamini ligi inakwenda kuisha, tutakwenda kumpata bingwa wa haramu au tunaweza tukampata bingwa wa halali, lakini otherwise yote kwa yote tunapongeza management ya Simba. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wamepambana na watu wa mpira, wamepambana na watu wa siasa walioingia katika mpira. Sisi leo mpaka tunaamini Simba ndio mabingwa wa ligi ya NBC nchi. Apewe mtu mwingine, sisi tunaamini. Na kwa nini tunaamini? Hata bara la Afrika bingwa anaojulikana Morocco, lakini wana Afrika wanaamini kwamba bingwa nani? Senegali. Ikatokezea mtu mwingine akapewa ubingwa, tutaamini kwamba yule kapewa ubingwa, lakini mabingwa halali Simba Sports.
Asante Mikoi.